Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia katika msikiti wake kamkuta Ibilisi kasimama mlangoni, akamuuliza, leo umekuja msikitini? Akamwambia ndiyo. Mbona huingii? Akamwambia, bwana nataka kuingia. Unataka kuswali? Hapana, haja yangu yule bwana anayeswali kule. Sasa mbona huingii? Akasema bwana, hapa mlangoni kuna mtu kalala, tatizo langu huyo alolala hapa. Akamwambia sasa wewe mjinga sana, ukose kumuogopa yule anayeswali kule, unamuogopa huyu aliyolala. Akamwambia Mtume bwana, kwani huyu alolala humjui? Huyu alolala ala alimu, huyu akiamka tu hapo anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, akistuka tu hapo. Lakini yule bwana hata anachosali hajui. Mimi nataka nikampigishe rakaa 200 pale. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, naumun ala ilmin khairun min salati ala jahl. Kulala pamoja na elimu kumekuwa na thamani, ni bora kuliko sala ya ujinga. Shaitani anamuogopa aliyelala, anamtamani anayeswali. Badala ya kumuogopa anayeswali akamfuata aliyelala. Mahakama wa Kisufi wanasema maisha sahihi yanaongozwa na vitu viwili, imani sahihi na elimu sahihi. Wakaweka kaida hii, man tafaqaha, mwenye kuwa na utambuzi wa sheria, walam yatasawaf, akawa hana imani na Mwenyezi Mungu, hana adabu na nidhamu ya Mwenyezi Mungu, tafasaka, huyu atakuwa ni fasiki, atafanya mambo mengi ya hovyo, atafanya mambo mengi mabaya. Ni wangapi wanakuwa wezi kwa kutumia aya na hadithi? Nikuelezeni mwizi wa kuaminika. Mwizi wa kuaminika anasimama msikitini anasema hivi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Chochote mnachokitoa mkakitanguliza kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu kikubwa bora, na mtapata malipo makubwa. Changieni ndugu zangu Waislamu, mnachangia. Zikishajaa kabaki peke yake, anakuja na aya ya pili, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, hakika sadaka wanakula mafakiri nimo, maskini nimo, wanaofanya shughuli za dini nimo. Yaani kwa mzuri ile sadaka anaikumuta yote kwa aya. Katika management ya Kiislamu tunasema huyu ni mwizi wa kuaminika. Yaani kwa mzuri. Hakuchomolei mfukoni, utatoa mwenyewe. Lakini hazendi katika makusudio. Waman tasawafa, na mwenye kuwa na imani ya Mungu kweli kweli, walam yatafaqah, akawa hana ufahamu Mungu anataka nini, tazandaka, atafanya uzandiki tu, atafanya ndivyo sivyo, atafanya mambo akidhani anamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akatufundisha katika Qur'ani, katika yote tunayoyafanya tukumbuke kusema hivi, Rabbana, e Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, usitupe adhabu tunapojisahau, au akhtana, au tumekosea. Wenyewe tunaona tuko sawa, lakini uhalisia tumekosea. Elewa vizuri. Mahali pengine Mungu katika kuyafundisha hayo akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kulifanya lolote ambalo huna maarifa nalo. Wanachuoni hao wakasema dini sahihi, maisha sahihi yanajengwa kuwa na imani sahihi, lakini na elimu sahihi katika kulijia jambo